Okay, Miss Dar leo ndo imezinduliwa rasmi Dar Zone, na tunaona ukiwa mbele wewe kinara, lakini pia kuna Miss Ilala. Kwako wewe hii ni step kubwa, tukiangalia ni mashindano yao tumeona wakifanya watu wakubwa wakubwa, lakini wewe mrembo ambao umetoka kwenye mashindano umeamua libebe hili. Kwanza nguvu unaipata wapi?
Nguvu sana naipata kwenye timu yangu kwa sababu mimi siko peke yangu. Tuna timu ambayo ni kamati, nina watu ambao ni very positive, nina watu ambao ni very hardworking kiukweli. And they are pushing a lot. Kwa hiyo mimi ninawashukuru sana timu yangu kwa sababu ni watu ambao mimi kiukweli kwanza hata sikuwa najua watu, lakini nilikuwa nina maono. Unajua kuna kubeba maono na kupata connection. Sasa mimi nina maono lakini sina connection. But my people wana connection. Kwa hiyo tukakaa chini kama kitu kimoja ili tufikie sehemu fulani. And good enough ni kwamba inaenda. I thank God for that.
Urembo kwako unauchukuliaje? Mtu akwambia huyu ni mrembo.
Okay. Urembo kwangu mimi naona kwamba ni zaidi ya mtazamo, zaidi ya kuonekana kwamba umevaa, umependeza, umejipamba, ni zaidi ya hicho. Mrembo anatakiwa kuwa mtu ambaye ni tunasema a beauty with a heart, awe na moyo. Awe na moyo kwa maana ya kwamba awe ni mtu mwenye huruma, mwenye mapenzi kwa watu wengine, awapende watu wengine, awe na ule moyo wa kuwasaidia. Yaani urembo it's about your personality more than muonekano wako.
Okay.
Yeah.
Okay. Kuna katika nyakati hizi ni ngumu sana kuwa mrembo hivyo na ukapita katika njia sahihi kutokana na tumeona warembo wengi wamekuwa wakienda katika njia tofauti mitandaoni, picha labda chafu na nini, ili kujivutia umaarufu na kujitafutia labda mabwana. Umekuwa tofauti kwenye hili.
Kiukweli mimi siamini kwamba ni tabia ya mrembo. Hiyo ni tabia ya mtu binafsi. Hata kama asingekuwa mrembo bado angefanya. Na tunasema kwamba kitu kibaya kinasambaa mapema kuliko kitu kizuri. Kwa hiyo kuna warembo wengi sana ambao wanafanya vizuri. Wapo kina Hoistem, wapo kina Basila Mwanukuzi, kina Jokate. Kuna warembo wengi ambao hawasikiki lakini kwa sababu wanafanya vibaya, wanafanya vizuri. Wengi wanaofanya vibaya ndio wanaoonekana kwa sababu vibaya vinasambaa zaidi. Kwa hiyo nadhani tuangalie hili jambo kwa upande wa pili kwamba kuna zaidi ya wale ambao wanaonekana ni wabaya. Hebu chunguzeni wale wazuri. Wapo na wanafanya vizuri. Na mimi niliamua kuwa mmoja kati ya wale ambao hawafanyi vibaya. Na ndio maana mpaka leo niko hapa and I'm doing good.
Okay. Miss Dar Zone mchakato mzima mpaka inafikia tamati inaweza kugharimu kiasi gani?
Kiukweli, kwa mtu ambaye ni mwandaaji wa events, anaweza akaelewa kwamba uandaaji wa event ni changamoto na unahitaji gharama kubwa ili kitu kiwe kizuri. Na hakuna shughuli ndogo. Hata mtu tu ukiamua kufanya birthday nyumbani, gharama ambayo umeipiga inaweza ikazidi siku ile ambayo utakuja kufanya event yenyewe. Kwa hiyo pengine sisi tukawa tumepiga gharama fulani tukiamini kwamba zinatosha, lakini as we go on gharama zikazidi kuongezeka. Lakini uandaji wa event ni mgumu tukizingatia kwamba Miss Dar es Salaam bado ina events nyingi ndogo ndogo ndani mpaka kufikia ile final event. Kwa hiyo gharama ni nyingi of course. Yeah, ni nyingi.
All the best.
Thank you so much. I appreciate it.
Miss Ilala, niongee kidogo. Naweza kusema.